Bwana Yesu asifiwe, mteule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kutupatia nafasi yote hii kushirikiana neno la uzima, maneno ya uzima, maneno ya kupeana moyo, kuongezeana nguvu katika safari hii ya kustahili kuelekea mbinguni. Ninasema sisi sote tumepata hii neema kwa sababu ni nini? Mimi ninayetumika kutoa hili neno pia ninajifunza jinsi ambavyo Bwana nanitumia kutoa hili neno. Kuna kitu na mimi napokea, kuna vitu ambavyo napokea. Kwa maana hakuna anayesema ana uzoefu, amefaulu, amefuzu, amefika kunakotakiwa katika mambo ya Mungu, katika neno la Bwana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hili ni sehemu ya neno lilianguka ndani ya moyo wangu na nikaambiwa toa somo kuhusiana na hili. Kuna mama mwenzio analihitaji, kuna kijana anahitaji kusikia, kuna binti anahitaji kusikia. Mpendwa, mimi huwa ninakimbia na kutetemeka sana nikisikia msukumo wa jinsi hiyo ndani yangu, kwa sababu ninajua hata kama ni mtu mmoja, Bwana huwa na sababu. Kwa hiyo leo tunazungumzia kusema kwamba tusiwe na sababu yoyote ile kutii lile neno ambalo Bwana anatuagiza tulifanye. Yaani tusiache kuifanya kazi ya Bwana kwa gharama yoyote ile. Wakati wa hukumu na wa malipo unakuja hivi punde. Na hatufanyi neno la Bwana, kutii neno la Bwana sio tu kwa sababu ya kuogopa hukumu, hapana, bali kwa sababu yeye anastahili. Yeye alitupenda wakati hatutakiwi, hatustahili kabisa. Ukiwaachia wanadamu watuhukumu, wengi tusingekuwa hai siku ya leo. Kwa maana hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Mimi wa kwanza sio mkamilifu hata leo. Bado Bwana Yesu ananitengeneza, bado Bwana Yesu ananinyoosha, bado Bwana Yesu ananionya, bado ananifundisha. Na mojawapo ni hii kwamba kwa vile nina njia na namna ya kutoa neno la kuwapa moyo watu wengine, hivyo ananitumia. Na ninaomba tena nitoe radhi, nitoe ilani kwamba mimi sizungumzi na swala la kuhubiri kwa wachungaji. Sio nafasi yangu kuwaelekeza wababa, sio nafasi yangu kuwaelekeza wababa, watu wazima, wachungaji walioitwa, ila nina vijana. Tuna vijana tunawalea, kuna mabinti tunawalea, kuna wamama wenzangu ambao tunapeana moyo. Hao ndio ninaongea nao. Kwa hiyo tafadhali karibu tupeane maneno ya uzima. Nitaanza kuangalia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24. Unasema hivi katika jina la Bwana, nitasoma katika jina la Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Yesu. Tunaambiwa tulifanye kwa moyo. Kwa moyo maana yake nini? Bila manunguniko ndani ya moyo, bila kujiinua ndani ya moyo. Tupende kuwa makini, unashirikiana na Roho Mtakatifu, unawasiliana na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Yeye mwenyewe anakuonesha kile kinatakiwa kurekebishwa, kile kinatakiwa kufanyika. Kuna mahali fulani tulikuwa tunaabudu, ninatoa tu kama ushuhuda, wala sijisifii wala kitu chochote, ila nakuonesha jinsi ambavyo uki washirikiana na Roho Mtakatifu atakutumia hata kwa vitu vidogo, vitu vidogo. Tena Roho wa Mungu ananikumbusha zamani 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 sana mwaka 2000 nadhani 13 au 12 nilikuwa naabudu mahali fulani. Na pale mahali nilikuwa natumika kuimba kwaya. Na katika kutumika kuimba kwaya pia Jumapili, kwa sababu nilikuwa ninatoka mbali sana, nilikuwa naendesha karibu lisali moja na nusu kufika kwenye ibada na kwenye mazoezi ya kwaya. Mimi nilikuwa sina kazi nyingine isipokuwa kwenda kazini na kwenda kununua mahitaji na kwenda kanisani. Kwa hiyo nilikuwa nikiwahi, nikienda sehemu ya kujihifadhi kina mama, kujiweka vizuri kabla ya ibada, nikaona yale mahitaji ya mle ndani yamepungua. Yaani zile karatasi za kutumia bathroom zimepungua. Sauti kaniambia moyoni, mara nyingine ukija nataka uende kwenye duka la jumla ununue hivyo vifaa, tena uvilete mapema Kama hivi ulivyokuja, mtu asikuone, labda mhudumu atakaye kuona wa kanisa. Kwa kweli nilifanya ile huduma, niliifanya kwa unyenyekevu na kwa furaha yote, nilifurahi kweli. Watu wa mtaani wanasema kuchangamkia tenda, si ndio? Kwa hiyo unakuwa unaonyeshwa vitu vidogo vidogo kama vile. Na kuna sehemu huku pia tulikuwa tunaabudu mahali fulani zamani kabla tujaanza huduma rasmi na mtumishi wa Mungu Elder Sims. Tuliona mahali pale wana huduma ya kubatiza na pia wana huduma ya kuoshana miguu. Kwa hiyo siku za kuoshana miguu na za kubatiza kuna mabeseni ambayo yalikuwa ni mazuri tu, ila taulo wanazotumia wababa, kwa sababu baba walikuwa na sehemu yao wanaoshana miguu siku ya kupokea meza ya Bwana, tulikuwa tunafanya hiyo huduma. Kina mama wana sehemu yao, nikagundua zile taulo zimefikia wakati wa kurekebisha. Na tena nikaona tu shuka za pale, kuna shuka tunaziita shuka kwa sababu sina jina lingine, yani kwamba mtu anaombewa anapoanguka, roho labda ni pepo zinaotoka au tu roho wa Mungu amemzidia kuwahifadhi, kuwafunika. Nikaona zile shuka pia zinatakiwa kufanya nini? Kurekebishwa, yani ziwe zinatakiwa mpya kwa kifupi. Kwa kweli nilichangamka. Hiyo sasa sikuweza kufanya kwa siri kwa sababu kuna utaratibu wa husika wa kuzihifadhi. Nilibarikiwa kufanya kazi kama hiyo. Ninaonyesha mfano kufanya kazi ya Bwana. Kina mama tunasafisha makanisa, kina mama tunapanga vile vitambaa vya kanisani. Wengi tayari mnajua hilo. Usijitangaze, usitake kukumbushwa, usinungunike, usilalamike. Wewe ongea tu na muhusika, samahani, ninaomba ninaweza kufua hivi vitambaa vya kanisani. Samahani, nimeguswa, naomba nilete, nina kitambaa, nataka nilete kitambaa kipya. Labda watakwambia rangi, kwa sababu kuna makanisa wanapamba mapazia, rangi mbalimbali. Hiyo ni njia mojawapo ya kumtumikia Bwana. Utaniambia Mama Sims, mimi unajua siwezi kuongea kama wewe. Maana samahani, ukuta wengine tunaongea sana. Kwenye huduma tulioitwa unajikuta tu una maneno mengi. Saa nyingine mimi mara nyingi huwa natubu. Nikitoka kuongea na mtu natubu, Bwana, inawezekana nimeongea, nimezidisha, inawezekana nimepunguza, inawezekana sikuongea ulivyotaka, inawezekana nimesahau jambo. Hata kama namshauri mtu na tujaongea maneno mabaya, huwa ninajihami. Sitaki nijiaminishe katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa sababu mpendwa, kila ukiamka asubuhi ni neema ya Bwana umeiona siku mpya. Siku hiyo wewe katika maombi yako mwambie Bwana, ninaomba nisikose assignment ulionipangia leo. Atakuletea mtu anahitaji neno la kupewa moyo. Anahitaji neno, mtu anataka kujua labda somo fulani anahitaji. Unamtumia, unamsogezea. Kuna mwingine anahitaji kumfuatilia mtumishi fulani, sio lazima sisi. Mimi pia kuna watumishi wa Mungu nawafuatilia ambao naona wanafundisha neno la Mungu kweli kweli. Wananitia moyo, wananifundisha. Kama nilivyokuambia, hakuna aliyefuzu katika safari hii ya kwenda mbinguni. Hivyo kina mama, usafi, kuweka huduma ya Mungu sawa. Kingine, unaweza kutumika kukidhi mahitaji ya watumishi wa Mungu. Unasukuma tu moyoni, tuma sadaka fulani. Au kuna watu kanisani kwenu unaona huyu mtu ana uhitaji. Wewe tumika, mbariki kimya kimya. Mwambie tafadhali, tafadhali. Unaweza ukashuhudia leo, usinitaje jina. Mimi nina hiyo tabia sana. Ninaogopa, yani sio ninaogopa, ninakwepa sana. Kwa sababu gani? Mimi ni binadamu. Ukinitaja mbele za watu, ninaweza nikainuka, moyo ukainuka, kujiona, na mimi nimefanya kazi ya Mungu. Mimi huwa nakwepa hiyo sana. Nikitumwa kazi kwa mtu, nikitumwa kazi kwa mtumishi, huwa nawasihi sana wasifanye nini? Wasinitangaze kwa jina. Wanaweza wakashuhudia Bwana amemgusa mtu wa Mungu fulani, mama fulani, akafanya hivi na hivi kwa ajili yangu. Ukatazwi kushuhudia, ila huwa naogopa wasinitaje jina. Kwa sababu kwanza mimi kutajwa jina ninaona kama nina share utukufu na Bwana. Na ule utukufu unapaswa kwenda kwa Bwana Yesu. Hakuna ninachokitoa mimi ambacho ni cha kwangu. Kwa sababu sina kitu cha kwangu hata kimoja. Sina sumni, sina chochote. Kwa sababu Bwana asingeniwezesha kukipata. Asingeweza kuniwezesha. Kwa hiyo ni vyake. Asingeniwezesha nisingevitoa. Bwana Yesu asifiwe. Natoa mifano mbalimbali ya jinsi ya kufanya kazi ya Bwana. Mtu mwenye uhitaji, unaona kazi ya Bwana mahali fulani, tuma.
Labda sasa unakuta kwa sababu wengi tuko mbali kwenye mtandao, inabidi uhakikishe imefika kwa wenyewe, kwa mhusika. Wewe umemaliza kazi yako, endelea kuwaombea watumishi wa Mungu. Kitu kingine ambacho mtu yote anaweza kufanya, hata asiye na uwezo wa kitu chochote, asiye na kazi, wapendwa, ni kufunga na kuomba. Mpendwa, usikubali kuwa Mkristo ambaye hakuna siku katika wiki unafunga angalau siku moja, na unaanza siku moja masaa 12 kama wewe ni muumini mpya. Jitahidi kwa afya yako itakavyokuwezesha, hata kama unakunywa dawa, unakunywa dozi, funga, muamini Mungu. Nenda magotini, muamini Mungu, funga hata kwa masaa unayoweza, kama una matatizo ya kiafya, lakini ukiweza masaa 24. Na katika hiyo unasema leo ninaombea watu wengine tu. Kuna watumishi wa Mungu unawajua, andika kwa majina. Hakuna watu wanahitaji maombi kama watumishi wa Mungu siku hizi za mwisho. Kuna changamoto wanakutana nazo za kimwili, za kiroho. Watumishi wa Mungu wana vita tofauti ya kipekee. Ombea familia zao, ombea ndoa zao, afya zao, nafsi, mwili, roho, waombee. Kama unajua mtu anatayarisha harusi, hiyo ni tenda nyepesi mpendwa, ichukue, iombee, andika. Unadhania wewe kuna siku kama ni kijana au ni binti, kuna siku utakuwa na watoto. Mungu atainua watu, hata kama labda Mungu amekuchukua bahati mbaya kabla hujawaona wanaozwa, na tunaamini Mungu, tunamwamini Mungu, tunamsihi atutunze tuone wajukuu na vitukuu. Kama Yesu bado atatupa neema, atakuwa bado hajarudi au hajanyakua watu wake. Lakini utafika wakati wa watoto wako Mungu atakujibu, wakati wa ndugu zako Mungu atakujibu. Ombea ndoa za watu wengine. Ombea watumishi wa Mungu, ombea watoto, hasa watoto wa watumishi wa Mungu. Ombea wenye uhitaji mbalimbali, wagonjwa, ombea wanaopitia vita. Hizi taarifa za habari tunazoziona, usiangalie tu kwenye TV jamani, unashangaa. Andika. Urusi, Syria wamepitia maafa fulani, India wamepata mafuriko, California moto, sijui wapi wapi. Maafa ni kila mahali mpendwa, kila mahali. Ombea mji wako, viongozi wa mji wako, viongozi wa mtaa. Ombea, ombea, ombea. Tumeitwa kuomba wapendwa. Tusipoomba, nguvu za giza, wenye ambao wanamtumikia adui watafanikiwa zaidi. Maafa yatatumika zaidi. Watu hawataokolewa. Watu hawatafunguka fahamu. Kuna watu wamefungwa tu fahamu, hata kwenye mambo tu ya maisha ya kawaida. Niamke, nifanye shughuli gani, nipate mahitaji. Mtu amefungwa mafahamu. Watu hawatataka neno la Mungu. Haleluya. Wagalatia 6 mstari wa 9 mpaka 10 nasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mstari wa 10, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio. Ndio nilitoka kuongea. Sasa unaweza kusema mama si mzee, mimi najua huyu jirani yangu sio mtu mzuri, ana maneno mengi, anafanya hivi na hivi. Mpendwa, tunaambiwa adui yako mtendee mema. Sio uende kula kwa chakula kwa mtu ambaye unajua ni mbaya, ila anahitaji kitu, kiombee, kifunike kwa damu ya Yesu. Mungu naomba na akijaza nguvu yako, naomba akigusa kitu hiki, mbadilishe moyo wake, abadilike. Chochote kile ambacho atapanga kufanya kibaya kisinipate kwa jina la Yesu. Umemaliza, msaidie mwenye shida, msaidie unapoongozwa na Roho, sio tu holela holela, unapoongozwa na Roho wa Mungu. Unapoongozwa. Ndio maana inatakiwa ushirikiano na kujazwa na Roho Mtakatifu sana, ili akuwezeshe kujua sasa hivi ninajibu vipi, hii ninachoombwa ninafanyaje, ninatoa au ninasubiri. Hapa ninapokaribishwa kuna pengine yani inabidi watakatifu muda wote wanaongea na Roho Mtakatifu. Tumeambiwa tusiogope chochote, waoga na wasioamini hawataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini kuna wakati Roho wa Mungu anakuambia hapa usile, hapa usinywe, hapa fanya hivi. Sasa inabidi muda wote tuwe rohoni katika kusikiliza na kuwasiliana na Roho Mtakatifu. Usibebe makwazo yanamweka Roho wa Mungu mbali na wewe. Anaacha kukusemesha kwanza mpaka upoe hasira yako. Mwingine una neema, umekasirika, Roho wa Mungu anaanza kukuhubiria na kukumbusha. Kuna wengine unakuta ni lazima analazimishwa, yani kusemeshwa na Roho Mtakatifu kwa sababu akikasirika pressure inapanda.
Sasa unakuta Roho wa Mungu anaanza kukuambia, hii inastahili kweli wewe kupandisha presha yako na unachuma dhambi? Unaona, nazungumzia kuifanya kazi ya Bwana, kutenda mema. Saidia unavyoweza kwa utaratibu wa Mungu atakao kupatia, kwa hekima, bila kujimaliza wewe mwenyewe. Ukiona unasaidia watu kupita kiasi, unaishiwa mara kwa mara. Sio mara moja moja. Kuna wakati Mungu anaweza kuambia ujimalize, utoe sadaka ya kujitoa kweli. Lakini ukiona mara kwa mara ukikopwa wewe hujui kusema hapana. Unakopwa pesa, unasema unashindwa kusema hapana, alafu unakosa kodi ya nyumba, unakosa mahitaji nyumbani kwako. Kumbuka andiko limesema asiyetunza watu wa nyumbani kwake ni sawasawa na nini? Na asiyeamini. Ni makosa, ni dhambi. Ni dhambi. Kutokukidhi mahitaji ya watu wa familia ni dhambi. Haleluya. Andiko hilo liko waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Umeona hapo mpendwa? Usisaidie watu sana au unatoa sana bila kuongozwa na Roho Mtakatifu kiasi kwamba unashindwa kukidhi mahitaji ya watu wa nyumbani kwako, hasa mara kwa mara. Umeona? Haleluya. Haleluya. Yeremia 17:10, mimi nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, mimi na uchunguza moyo na viharibu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda yake. Pendwa, tafuta kuombea watu wengine. Kuna watu unajua wanapitia mapito, wamepoteza mpendwa wao, wanapitia matatizo ya ndoa. Kuna wengine unajua kabisa anatakiwa maombi ya huyu baba aokoke, maanake mke wake ameshindwa kwenye ndoa, huyu baba anakuwa analeta changamoto mara kwa mara. Au huyu mama ana madhaifu kwenye ndoa yake, au wote wawili wana madhaifu. Wewe pambana na kuwaombea. Pambana sana na kuwaombea. Omba usiku na mchana. Ukifunga uwe na listi yako. Tanguliza kwanza watu wengine. Tanguliza zaidi watu wengine. Ufunuo wa Yohana 22:12 inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mpendwa, fanya kazi ya Bwana, usijisifu, usijioneshe, usijitangaze. Usije ukaingia dhambi ya kujisema kwa mtu. Mpe mtu moyo na kuombea mpendwa, usife moyo hivyo, na kweli uombe. Au mtu unaona ameposti mahali kwenye grupu au kwenye Facebook au wapi, anahitaji maombi, omba hapo hapo, omba moyoni, hata kunafanya kazi zako omba. Ila usipende kufanya kitu ambacho wengi katika kazi ya Bwana unaona mtu ametoa shuhuda, unajisifu. Unajisifu. Ndio maana siku ile mimi nilikuwa naongozwa kuomba. Nilishaonywa sana hiyo. Nilishaonywa hiyo kabisa. Bwana akaniambia unajaribu kubeba ushuhuda, kubeba utukufu wa Bwana. Nilitetemeka sana siku hiyo. Nilitetemeka. Unaona mtu amevuka mahali anamshuhudia Bwana, wewe unachomeka ya kwako. Nilikuombea sana ujue. Nilikuwa nafunga na kuomba sijui mara ngapi. We. Nyamaza. Acha Bwana mwenyewe anahesabu. Tuangalie neno la Mungu linatuambiaje katika Mathayo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunaambiwa maneno kuhusu kufanya vitu na tukatafuta kujulikana na watu sana, kuonekana na watu sana. Kwa Mungu ametuambia neno kuhusu hilo. Inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mstari wa 2, bali wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Ujue mpendwa, Kuna wakati inabidi ujitambulishe, labda unataka kuhakikisha sadaka imefika au vitu kama hivyo. Au wewe ukituma ukaona imefika, amini Mungu imefika. Kuna mtumishi wa Bwana mmoja, yeye huwa anasema hamna haja ya mtu kuhakiki kwamba pesa imefika, kwa sababu yeye anajua namba aliyotoa ni ya uhakika na zinafika. Na kama nilivyosema, nadhani nilisema hapo awali, huwa mimi ninasihi sana mimi Mungu lazima anisemeshe. Sitoi ovyo, sikopi mtu pesa ovyo eti kwa sababu ameomba, hapana. Ila Bwana akinielekeza, toa. Kwa sababu gani? Ukitoa bila kuelekezwa na Mungu, ina maana ikifika wakati Bwana amekuelekeza, huna ya kutoa. Niambie sasa hatari iko wapi? Umetoa ambako hukupaswa, na ambako unapaswa kutoa, ambako ndiko kazi ya Mungu iendelee, ambako ndio Bwana amepangilia appointment yako ya wewe kufanya kazi ya Mungu irekodiwe, umefanya kazi ya Mungu, huna, kwa sababu ulishatoa kule uliko ambako hukuambiwa. Ila huwa nawasihi kwamba nini? Nikitoa, mtu hana haja ya kunitaja jina akishuhudia. Anaweza akashuhudia, lakini hana haja ya kutaja jina. Utukufu uende kwa Bwana. Bwana alimsemesha mtu wa Mungu mmoja, mpendwa mmoja, akafanya 1 2 3. Hivyo. Wengi unajua nazungumza, wengine wamekomaa katika Bwana hawafanyi hilo kosa, ila kuna wengine hawajakomaa sana katika Bwana, atataja jina. Au mwingine tu anaona haina shida akataja jina. Au mwingine ataguswa kushuhudia ataje jina. Kuna ambaye aliguswa akataja jina mahali na Bwana akaniambia usijali, nimemwambia ataje jina. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Tumpe Bwana utukufu, tutii kwa wakati, tufanye kazi ya Bwana vile tunavyoelekezwa. Inabidi tunakuwa makini, unaangalia, unaangalia. Yaani hivi, mstari wa kwanza unaposema hautapata thawabu ya Bwana, nikasema ina maana usipopata thawabu ya Bwana nini utakipata? Kama sio hukumu. Mimi mawazo yangu ya kuelewa, isije ikawa ni hukumu na umetoa sadaka. Ndio maana unakuta kuna siku za mwisho mtu tunaambiwa kwamba kuna wale watakao sema Bwana, nilifanya hiki kwa ajili yako, nilifanya kwa ajili yako. Akasema nini? Ondokeni mbele zangu, siwatambui. Hatari sana. Ndio maana tunawasihi watu wa Mungu wajazwe na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho Mtakatifu atakuelekeza. Sasa hivi omba hivi. Sasa hivi toa hapa kiasi fulani. Na ukiambiwa unacho usichelewe, toa. Toa. Usichelewe. Toa, tii, nyamaza, ingia magotini. Sasa hivi ombea kitu fulani. Naona ni usiku wa manane. Amka mpendwa, kanawe uso, piga magoti, omba. Amka kanawe uso, kama usingizi umekuzidi, tembea tembea basi, omba unatembea tembea. Kumbuka nawaambiaga wale ambao wanatusikiliza, ukiomba hukosei ukianza na kutubu. Omba Bwana kurehemu. Lazima kuna mahali umemisi na Bwana. Lazima. Kama mwanadamu unatembea hapa duniani, sio kwa makusudi, sio tunaenda tunafanya makosa mbele za Mungu kwa makusudi. Lakini inawezekana kuna mahali umekosea katika mawazo, maneno, matendo. Katika kuongea na mtu, mimi nikiongea na mtu, niliposema hapo awali, lazima nijihami. Bwana, inawezekana nimeongeza, nimepunguza, inawezekana sikuongea unavyopenda. Kingine wapendwa, tuna nafasi kubwa sana ya kumtumikia Bwana katika maombi. Yaani siku ya mwisho hakuna mtu ataweza kusema Bwana, mimi unajua sikuweza kufanya kazi yako kwa sababu. Jamani, nimesikia shuhuda zimenitia moyo. Nilikuwa nasikiliza, napenda kusikiliza watumishi wa Mungu sehemu mbalimbali ili mimi nijengeke, kwa sababu hatuna neno la Mungu aliko kwa mtu mmoja. Walikuwa wanashuhudia hao wapendwa, mtu anaumwa tumbo. Ndio hapa nikasema kweli hatutakuwa na sababu mbele ya siku ya hukumu. Anaumwa tumbo kweli kweli, ila amefunga, Bwana amponye. Ni neema, kwa sababu alipewa maelekezo na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye anasikiliza neno kutoka kwa Bwana, na Roho wa Mungu alimhakikishia huyo dada. Alifunga na tumbo linamuuma. Tena anasema wakati amefunga ndio tumbo lilizidi. Lakini mwisho wa siku alipona, hakupona? Alipona. Unajua kwa nini alipona? Roho wa Mungu alimuongoza. Angefunga na analazimisha kwa akili zake na Roho wa Mungu hajamuongoza, angekuwa hatarini.
Lakini kwa sababu Roho wa Mungu alimuongoza, alifunga. Umeona wapendwa, tujazwe Roho Mtakatifu, tutulie mbele za Bwana, tujitakase muda wote ili Roho Mtakatifu atusemeshe. Omba hivi, omba hapa, kemea hapa, shukuru leo, hapa abudu tu leo, hapa sifu. Unaweza ukasema Mama Sims, ninaombea nini? Kama nilivyosema awali, kuna mengi ya kuombea sana, mengi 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 mengi. Unajua anayepitia changamoto, unajua mwenye kuhitaji maombi kwenye ndoa, unajua una vijana, unawajua na mabinti. Anza kuwaombea wakutane na wake wema, wake wenye hofu ya Mungu. Anza kuwaombea, anza kuwaombea mapema. Anza kuwa, yani kuna vitu vya kuombea. Kuna vijana na watoto wamefungwa nguvu za giza, anza kuwaombea. Anza, usichoke. Kwa hiyo kazi ya Mungu bado iko ni nyingi. Nitamalizia na Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto mstari wa 15 mstari wa 58 inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Umesikia neno hilo? Kufanya kazi ya Bwana sio rahisi. Sio rahisi. Kuna changamoto nyingi za kiitikadi, za kimwili, kuna maneno, kuna ambao hawajanyenyekea vizuri mbele za Mungu. Wako ndani ya kanisa, hawakuelewi. Unakuta maneno yakija, mpendwa, kuwa mwepesi sana waombee toba na waachie. Huyo ni mtu ambaye mimi nakueleza hakuna mwanadamu, hata mimi unaongea na wewe, nisipokaa vizuri na Mungu, nisipokuwa makini, naweza nikatumika na adui kusema kitu cha kumvuruga mtu wa Mungu, kumvunja moyo mtu wa Mungu, cha kuharibu kazi ya Mungu kabisa. Haijalishi ni mwanadamu yote yule anayetembea ni mzima, ana hatari ya kutumika hivyo. Hivyo usichoke, tumeambiwa tuimarike, tusitikisike. Ina maana vitakuja vya kututikisa, vya kutukatisha tamaa, zitakuja taabu. Taabu. Kumtumikia Bwana ni taabu. Unamtumikia Bwana, unatoa muda wako, unatoa mwili wako unapofunga na kuomba, unatoa nguvu zako unapofunga na kuomba, unanyenyekea. Saa nyingine unaonekana mjinga, saa nyingine unaonekana umechanganyikiwa, saa nyingine unaonekana kama huna kazi nyingine ya maana, unadhihakiwa, unadharauliwa kwa kufanya kazi ya Bwana. Umefanya kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana pia ni jinsi unavyoishi. Nimalizie ya kuonekana umechanganyikiwa. Kina mama wale ambao wameamua kumpendeza Bwana, kujinyenyekeza kwa kufuata utakatifu. Utakatifu wa ndani na nje. Ndani ikianza kwanza, unakuta naambiwa acha kuvaa manywele ya bandia, acha kupakapaka ma makeup, unamkosoa Mungu, anatii ile sauti. Biblia imesema katika Timotheo, wanawake wanapaswa wafunike kichwa. Roho ingine inakwambia hiyo mmezidi mno, wametafsiri vibaya, sio hivyo. Kumbuka njia tumeitiwa nini? Nyembamba. Wewe fuata njia nyembamba. Afadhali uzidishe kwa Mungu kuliko kupunguza. Kufuata mambo ya dunia hii. Ukishajipamba hivyo ma makeup na manywele na manywele ya bandia, umefuata dunia. Ina maana mtu ambaye wa dunia na wewe hamna tofauti. Na ina maana usijiinue, usijione wewe wa juu sana, wa kiroho sana, au wewe ni mtakatifu au umefika mbinguni sana. Hapana. Unaweza ukavaa kitakatifu na mbingu ukaikosa. Kutokana na nini? Ukutimiza yote ya ndani, ya nje, ya kimwili, ya kiroho, ya nafsi, ya kila kitu. Mpendwa, tumeitiwa kutembea njia nyembamba. Lakini haina maana Mungu anataka eti uwe na huzuni, usononeke. Hamna. Kumtumikia Mungu, kumfuata njia hii ya Bwana Yesu ni nzuri, ni neema kubwa sana. Maisha yako yatabadilika. Kama hujaokoka leo, usizanie tuliookoka sisi tumepotea njia au tuna huzuni au tunajinyima sana, tuna raha. Nyumbani kwako utakuwa na amani hata kama kuna changamoto. Roho wa Mungu anakusemesha, mbariki mume wako kwa njia hii, mbariki watoto wako kwa njia hii, bariki wakwe zako kwa njia hii, hata kama kuna changamoto. Bariki watu wa Mungu hivi kwa njia hii. Unatumika, unakuwa baraka. Waombee kwa njia hii. Neno hili, tumia hekima hii, Enenda hivi, jibu hivi, usijibu, nyamaza. Wapendwa, nimesema hayo machache kupeana moyo siku hii ya leo katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa yule mwenye kuhitaji kuunganishwa kundi la kujisomea Biblia, karibu, usichoke. Usome Biblia kwa muda wako, soma kwa bidii unavyoweza. Malaika wako anaandika, Roho Mtakatifu yuko pale, mkaribisha, atakufundisha ili uzidi kuwa sawa karibu na Mungu zaidi. Ukihitaji mashauri ya kiroho, karibu. Jinsi Bwana Yesu atakapotusaidia, tutakusaidia. Na ukiingia grupu hili, hapo linki hapo chini, kumbuka ni grupu ya mapokezi, waliopo ni wahudumu. Subiri, ujue tuko tofauti ya masaa 7 au 8 na nchi tuliopo. Kwa hiyo ingia, subiri. Subiri, mtumishi atakuona akija mtandaoni naye atakuhudumia. Kumbuka wahuduma wako kwenye simu muda wote, wana majukumu. Bado hatujaitwa kuacha kazi, kufanya kazi ya Mungu, hatujafikia neema hiyo. Tukiitwa tutatii hivyo, lakini hatujafikia. Kwa hiyo unakuta wameajiriwa, wana familia, wana majukumu, ila bado tunaifanya kazi ya Mungu tunavyoweza. Ubarikiwe sana, naye Bwana Yesu akupiganie na akuonekanie katika yote. Amina. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa muda wako. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Nakukaribisha kufuatilia pia mume wangu Elder Kazmian E. Sims Facebook, na kuna page ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Mimi siko sana active Facebook, ninatuma tu mahubiri hapa na pale, lakini siko active sana Facebook kwa sasa hivi, ila kwa yeye utakuta. Na pia fuatilia katika channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali like ujumbe huu, subscribe na share ujumbe mbalimbali. Utazikuta jumbe mbalimbali, playlist mbalimbali zipo. Kama unahitaji somo kuhusu Roho Mtakatifu, kuhusu kubatizwa, kukulia wokovu, mafundisho mbalimbali ya kina mama, ya kulea watoto, tutakupatia. Barikiwe na Bwana Yesu azidi kukufunika ili somo likazae matunda ndani yako, ukatembee na Bwana ili ukifika wakati wa Bwana, mimi na wewe tukastahili kuingia mbinguni. Asante, barikiwe.